Mtazamaji wa Press TV, na hapa moja kwa moja tuko maeneo ya Leaders Club. Ni maeneo rasmi kabisa ambaye mwili wa Patrick unakuja kwa ajili ya kuagwa na Watanzania na watu wote. Na hapa ni maeneo ambayo yameandaliwa kama unavyoona mbele yangu kuna jukwaa kubwa kabisa. Nadhani kutakuwa kuna uimbaji kabambe, watu wakimsifu Mungu, watu wakimtukuza Mungu. Mbele yangu unaweza kuwa unatazama mama mzazi wa Muna ambaye ni bibi wa Patrick, ambaye naye ameketi mahali hapa, machozi akiwa akimbubujika na maumivu mengi akiwa akimtoka. Mtazamaji wa Press TV, kama unavyotazama, haya ni mazingira ambayo hii ni kwaya ya kwanza Wema Praise Team ikiwa inakwenda kwanza kwa ajili ya kuweza kuonyesha au kutoa wimbo wao wa sifa kwa ajili ya kumtukuza Kristo katika mazingira haya ya Leaders Club.
Nioshe mimi, niletapo Bwana, ni mnyonge, ni mnyonge mimi, nilimchafu Bwana, unioshe kwa damu yako, unioshe kwa damu yako Yesu, unioshe kwa damu yako Yesu. Oh, niletapo Bwana, ni mnyonge Yesu, siwezi bila wewe, unitazame tena Bwana, nilimchafu Bwana, nilimchafu.
Mtazamaji wa Press TV The Gospel Network, haya ni mazingira ya Leaders Club, nadhani kama hali unavyoitazama. Na hapa nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, mwimbaji mkubwa Rita Komba, na yeye pia ameguswa, ndio maana yuko mahali hapa.
Nzuri, nashukuru Mungu kwa nafasi kama hii ya leo, maana lolote linalotokea ni kwa mapenzi yake na hakuna mwanadamu ambaye anaweza akalizuia kama Mungu ameruhusu.
Naona watu wakiwa wengi sana. Je, wewe ni rafiki, jirani au ndugu au ni mtumishi mwenzako Muna au mtoto wake?
Mimi naweza nikasema ni mtumishi mwenzangu, ni mmoja kati ya watu ambao tumeamua kupata njia iliyokuwa sahihi.
Moja kwa moja nilikuwa nazungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili Rita Komba, na yeye amezungumza mawili matatu. Anasema kwamba amekuja kumtia moyo Muna na amekuja kumuaga mwanaye rafiki yake kipenzi Patrick Peter. Ndugu mtazamaji, kama unavyotazama kabisa, huu ndio mwili wa Patrick ambao umewasili sasa viwanja vya Leaders. Kama unatazama, mwili huu umeletwa kabisa na usafiri mkubwa wa corona ukiwa unaleta mali hapa. Endelea kufuatilia Press TV kwa ajili ya habari zinazozidi kuendelea. Na hivi ni viwanja vya Leaders Club mali hapa. Endelea kupata taarifa mbalimbali za msiba huu kama unavyozidi kutazama, watu wengi wakiwa wakimiminika mahali hapa na wengi wakiwa wakipokea msiba huu kwa uchungu na kwa maumivu zaidi.
Mwili wa Kristo utamkumbuka sana huyu mtoto.
Will miss this boy. We will miss this boy.
Tutamkumbuka sana huyu mtoto.
He was preaching gospel to young and adults.
Alikuwa anahubiria injili vijana, watoto na wakubwa.
The mother has written on Google that she was led to Christ by him.
Mama yake ameandika kwamba yeye mwenyewe alimpokea Yesu kutokana na mtoto huyu.
This was not a normal child.
Huyu mtoto hakuwa wa kawaida.
This was a minister of gospel.
Huyu mtoto alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
He was a minister of gospel.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Baba, tunakushukuru
We thank you because you have already received him in heaven.
kwa sababu umeshampokea mbinguni.
Lord, keep him
Baba, endelea kumtunza huko na roho yake
and let his spirit be working in young people here.
ikapate kuwa inatenda kazi ndani ya vijana walio mahali hapa, kwa sababu tunajua ameondoka, lakini roho yake bado iko nasi.
Because we know he has gone, but his spirit remains. That spirit he had for love,
Ile roho ya upendo aliyokuwa nayo
let it sink in all the young people
ikapate kuwaingia vijana wote mahali hapa na watu wote wazima walio mahali hapa na hata kwa wazazi, ukapate kuleta kupatana,
and all the adults and even the parents, so we can take this body with love.
ili huu mwili tukapate kuuzika kwa upendo.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba na tunakubariki katika jina la Yesu.
We thank you, Father, and we bless you. And in Jesus' name, everybody said amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen. Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen. Na mimi pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, kama ambavyo ndugu yangu MC Pilipili amenikaribisha. Na kuna wengine waliposikia tunamkaribisha mchungaji Masanja ukaguna mguno ambao Yaani mpaka mwenyewe umejishangaa kama nini ndio mchungaji. Haleluya. Ya, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kazi ya Bwana. Na kuna wengine wanakuangalia muonekano, mbona unaonekana hivi? Hebu mwambie jirani yako huyu ni mlokole wa kisasa. Acha ulokole ule wa kizamani. Tunaokoka alafu bado tunatupia vitu na maisha yanaendelea. Amen. Niko hapa mbele kwa sababu ya tukio ambalo wote limetukutanisha mahali hapa, na kama ambavyo sote tumekuja na tuna huzuni, ndivyo hata mimi ambavyo nimekuja na huzuni kwa kumpoteza kijana wetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliookoka tunatumaini ya kwamba baada ya kumaliza safari hii tunakutana tena na mdogo wetu Patrick. Sema amen. Na nataka nikutie moyo neno moja tu ya kwamba mara nyingi sana unapoenda kwenye matukio kama haya unajifunza vitu vingi. Hebu vifanyie kazi ambavyo umejifunza toka misiba mingi uliohudhuria mpaka kufika leo. Kuna watu wamekuwepo toka msiba wa nani wa nani wa nani, lakini bado wana tabia zile zile za kama alivyokuwaga, habadiliki. Ngoja nikwambie hivi, kama ambavyo leo tuko wazima, ipo kesho yetu na sisi tutafikia kama hapa, japo hatupendi. Binafsi sipendi kabisa kusikia mtu ananiambilia kuhusu kufa, japo nimeokoka. Haleluya. Unataka nife saizi niende wapi? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inasema, haya ni maneno ya Yesu, anasema anaenda kutuandalia mahali, pakikamilika atakuja kutuchukua ili alipo na sisi tuwepo. Sasa nakuuliza, toka Yesu alienda amerudi, si bado? Maana yake anafanya nini? Anaandaa mahali. Haya ni wai saizi niende, naenda kukaa wapi na panaandaliwa? Sijui unaelewa? Yaani unaweza ukafa saizi alafu unafika mbinguni unaona bango limeandikwa heaven is under construction, yaani ujenzi unaendelea huko. Kwa hiyo bado tupo tunaendelea na kazi ya Mungu mahali hapa, sema amen. Lakini nikwambie neno hili ya kwamba kuna wakati unasoma maandiko kwenye Biblia, na mimi binafsi nikisoma maandiko huwa naamini yako maandiko mengine tumeandikiwa Watanzania kwenye Biblia kabisa. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 27, Biblia inasema kama ilivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo hukumu. Ili neno naonaga kabisa ni la wabongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najiuliza ingekuwaje kama Biblia ingesema baada ya kifo ni kesi. Unajiuliza mbongo gani angeenda motoni? Tulivyo mabingwa wa kujitetea, mabingwa wa kutunga habari, mabingwa wa kupenda penda umbea. Yaani unaingia pale getini, ngoja niwaambie huu ukweli, mimi nimeokoka. Nimefika getini pale nikakutana na dada mmoja. Hey, Masanja unakuja kwenye msiba? Nikasema hey, babake wa Mariamu ni nani? Ha! Jamani, tumekuja kufanya nini mahali hapa? Nafikiri hicho ndio kitu cha muhimu sana kushughulika nacho kuliko kushughulika na vitu ambavyo havitakusaidia kwenye maisha yako.
Pole zangu ziende kwa wazazi wake Patrick, Muna pamoja na Peter. Mimi nipo hapa kwa niaba ya wasanii wa Bongo Movie, lakini pia niko hapa sana sana kwa sababu ya Muna. Muna amekuwa ni rafiki yangu kwa kipindi kirefu, na naweza kusema kwamba nisingemjua Muna, nisingemjua Patrick. Patrick nilimpenda. Mimi sijabahatika kupata mtoto, lakini naelewa uchungu ambao Muna anapitia.
Patrick, he is my real son. Rose, she is my real wife. Now, I want to tell you, Watanzania mjue, nililipa mahari, nikafanya vikao vya harusi, mama mkwe akanikabidhi mtoto wake. So nobody ataingia kwangu mimi. I have the problem. I know where Patrick come from mpaka ameenda kaburini. Haya makundi makundi ya kumchanganya huyu hayakunifurahisha, especially kundi ambalo nilikuwa namshauri Rose. I sweat to make sure today Namwaga mtoto wangu pale Mwananyamala. I sweat. I don't like this. Na mimi sio mtu wa media, mimi ni maarufu kweli. I want to tell you, event zote za nchi hii, I'm the one na coordinate. Na sijai kutokea kwenye vyombo vya habari. I don't like wale wanaonijua. So please, naomba mheshimu familia za watu.
Namna hiyo wasanii, wakati wenu mkiongozwa na Masanja, mapasta wameongozana, Pasta Masanja, Pasta Jimmy Mafufu na Pasta Mas, hapana, Ustadh Masen Awad. Twende wasanii, kanyaga, tembea, tembea wasanii, Imakulata tembea, tutoe sadaka, twende. Haji Manara, shukrani nyingi, umekuwa ukijitokeza mno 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 kwenye matukio haya. Mtaalamu wa modeling ni
Na watumishi wa Mungu, ila hapa niko na mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji. Masanja Mkandamizaji, pole sana. Umeguswa vipi na msiba huu kakaangu?
Kama ambavyo wengine wameguswa, actually msiba ni msiba na tunajisikia vibaya tunapopoteza mtu yeyote katika ulimwengu huu.
Batuli namna hiyo tumwage mwanetu.
Ndio.
Kama ambavyo unajua tunahubiri Injili ili watu waokolewe na sio watu waangamie.
Asante sana
Kwa hiyo wasi mtu akipotea tunajisikia vibaya, lakini mwisho wa siku tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya matukio haya yanaendelea kutokea, na tunaendelea kuamini ya kwamba bado Mungu yupo kazini.
Team Prayer, asante sana. Kipekee nipende kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa pamoja nasi, lakini wakati sasa ni
Kwa hiyo hatuna sababu ya kulia, hatuna sababu ya kuhuzunika, tunaweza tukasema tu mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Tumeona imekuwa kuna mkanganyiko mwingi sana, lakini tunashukuru watu wamekuja kuyafafanua na ameweka vizuri. Je, unahisi kwamba binadamu tujifunze nini juu ya hili?
Kila jambo lina makusudi katika hii dunia. Kama kulikuwa kuna mkanganyiko, mimi sifahamu, lakini nachokijua ni kwamba kila mtu yani kila mwanadamu hajakamilika, kuna madhaifu. Kwa hiyo tuyasahau yale madhaifu, tumpumzishe Patrick ili sisi nasi tujiandae katika vifo vyetu vinavyokuja hapo baadaye.
Mungu awabariki sana.
Yasi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, ikiwa kabisa tupo kwenye mazingira haya ya hapa Leaders.
Niwaombe sasa wale wanakamati tumalizie zoezi hili, ama baada ya hapa tuondoke.
Kama unavyotazama kabisa, mama mzazi akiwa anakwenda kwa ajili ya kaburini akiwa na maumivu tele, moyo wake ukiwa ukibubujika na kiumia, kama unavyozidi kutazama, kwa maana ni muda mwingine ambao tunakwenda kwenye upande wa mazishi hapo Kinondoni, makaburi ya Kinondoni.
Wananchi mlishamaliza nafasi yenu, tafadhali mabaunsa wazuie wananchi, vurugu sasa na huu ni mwili, huu ni mwili, haipendezi, lazima mwili huu uheshimiwe.
Endelea kufuatilia Praise TV The Gospel Network kwa ajili ya taarifa zingine.
Baada ya hapa gari iko tayari kabisa. Naomba wanafamilia sasa tuuandae mwili huu kuingia kwenye gari, na waombolezaji wengine wote tayari wameshatangulia kule.
Naona ukitazama watu mbalimbali wakiendelea na watu mbalimbali wakiendelea kuwepo katika mazingira ya mbalimbali. Tukiwa tunarudi kabisa, mazingira ikiwa tayari na gari likiwa limekwisha andaliwa kwa ajili ya kwenda kupakia mwili wa marehemu Patrick mazingira ya hapa Leaders.
Naomba sasa tufike kule. Lawrence, popote ulipo, tafadhali tuonane. Lawrence, popote ulipo,
Kama unavyotazama hali halisi ilivyo, kama unavyotazama mazingira yalivyo, ndivyo ilivyo. Hali ikiwa ni inaumiza, lakini kwa sababu safari imekwisha fika na Mungu amekwisha mchukua kwenda kukaa na kupumzika, safari iliyokuwa ya baraka. Endelea kufuatilia Praise TV The Gospel Network kwa ajili ya habari za uhakika na habari zenye kufundisha.
Lawrence.
Hello mtazamaji wa Praise TV, kama unavyotazama, hii ndio safari ya mwisho ya kijana wetu Patrick Peter ambayo tumetoka Leaders kwa ajili ya kumwaga, na sasa ni muda mwingine ambao tunakwenda kupumzisha mwili wake kwa ajili ya kupumzika.
Hapo mwisho ili turuhusu wanafamilia pamoja na wachungaji wapate nafasi nzuri sana kuketi kabla hatujaanza rasmi.
Safari ya milele ndipo ilipoishia. Na kwa habari zaidi endelea kufuatilia Praise TV The Gospel Network kwa habari za ukweli na habari za uhakika.